Ukweli ya mambo imeanza kujulikana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ndugu yangu, kila ukuchao mimi kama Mkenya kawaida nimekuwa nikisema ya kwamba wote ambao wanahusika na serikali ya Kenya Kwanza na wote ambao wanamshabikia serikali hii, wote ni wafisadi, wote ni waporaji. Ndugu yangu, Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais ambaye amezunguka zaidi ya miaka 7 akidanganya wa Kenya ya kwamba tumetenga na Uhuru Kenyatta, tumeweka na Uhuru Kenyatta. Kisha Mheshimiwa Rais William Ruto akachaguliwa rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano, miaka 2 na nusu imepita, lakini hakuna barabara yoyote ambayo inafanikishwa kujengwa miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, ila mengi imezinduliwa, mengi imewekwa, lakini Mkenya ule mdogo ambaye ni mlipa ushuru hajawahi ona miradi wote wa serikali ya Kenya Kwanza ikitekelezwa, ila tu uzinduzi baada ya uzinduzi, lakini the end of the day ama the end of the day, pesa zetu kama walipaji ushuru wamewekeza kila mwaka ya bajeti ya serikali, lakini hakuna miradi yoyote ambayo inatekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kuna mambo mengi ambayo imefichuka, kuna mambo mengi imejulikana. Makao makuu wa State House ama makao makuu wa rais wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa Rais William Ruto imegeuka mahali ya ufisadi, mahali ya kuibiwa wa Kenya. Sio maneno yangu, ila ni maneno ya aliyekuwa naibu rais Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Bila kupoteza muda, tazama hii video.
The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, mmoja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer. Wewe, mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi program za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanya, hiyo ni program ya serikali.
Tumedanganywa muda mrefu na serikali hii, na hii nataka kusema kwamba ni heko kwa Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua kwa sababu amekubali kuanika, kuweka peupe, kuanika kwa sababu ufisadi ambayo imekithiri kwenye makao makuu wa rais wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa Dr. William Samoei Arap Ruto. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, mimi ninatoka maeneo ya Luo Nyanza, maeneo ya Western Region. Hakika hakuna maendeleo yoyote Mheshimiwa William Ruto ametekeleza, na mara mingi nimesikika ama nimesikizwa nikisema ya kwamba tunadanganywa, tunalaghaiwa, tunapotoshwa na mambo ya miradi ya kuzinduliwa lakini haijengwi. Ndugu zangu, maeneo ya Migori County, Mheshimiwa Ruto amezuru zaidi ya mara mbili tangu achaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini haina miradi yoyote ambayo inaendeleshwa na serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Daktari Rais William Samoei Arap Ruto. Na nitakuhesabia tunayo katika maeneo bunge nane kule Migori County: Rongo constituency, Awendo constituency, Uriri constituency, Suna East constituency, Suna West constituency, Kuria East constituency, Kuria West constituency, Nyatike constituency. Haina miradi yoyote ya serikali ya Jamhuri wa Kenya akiongozwa na William Ruto ambayo inatekelezwa. Hakuna barabara hata kilomita nusu ama kilomita 1 ama mita 100 haipo wala ijaonekana tangu Rais William Ruto aisuru maeneo ya Migori County. Bila haipo miradi, hakuna miradi yoyote ambayo inaendeshwa na serikali ya William Ruto kule Migori kwetu, maeneo bunge 8 ambapo inawakilisha Migori County. Tuende katika kwenye kampuni ya Sony ambao ilisemekana ya kwamba Mheshimiwa Rais aliondoa zile deni zote ambapo wakulima wote walilipwa fedha zao. Haipo, kuna wakulima ambao wanadai fedha zao mingi zaidi. Na kuna mama mmoja ambaye amepewa barua na court na mahakama zetu ya Kenya kuuza mali ya Sony kwa sababu anadai zaidi ya milioni 184. Swala ambalo tunauliza, wakati Ruto anasimama akiwa Migori County akisema ya kwamba madeni zote ya wakulima wamelipwa, madeni haya inalipwa na nani? Wanasiasa kwa wanasiasa ama ni propaganda? Ni haya haya ndio Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema ya kwamba William Ruto anadanganya wananchi usiku na mchana, nimetenga, nimeweka, na anataka ya kwamba uzidi kumsaidia kuwadanganya na kuwalaghai wa Kenya. Ndipo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alianza ya kwamba kusema kwamba yeye anasikiza sauti ya mwananchi. Ndugu yangu, tuko na mawaziri wawili kutoka Luo Nyanza. Tuko na James Wandayi, waziri wa Kawe. Tuko na Mheshimiwa John Mbadi, waziri wa fedha. Hakika ukienda katika Luo Nyanza hautajua ya kwamba tuko na waziri ambayo wanaongozwa na serikali ama wanatoka katika maeneo haya. Enda Suba, mahali John Mbadi anatoka. Huyu ni jamaa ambaye tangu jadi amekuwa mbunge zaidi ya miaka 15. Barabara ambayo inaenda kwa John Mbadi haipo. Ni je, ataleta mageuzi katika kwenye jamii ya Wajaluo? Jibu ya kwamba haiwezi, kwa sababu ana serve interest ya master yake ambao wa ujamaa wa vipindi, kutenga na kupora mali ya umma. Vile vile James Wandayi, tumekuwa na waziri wengi wa Kawe. Tumekuwa na Mheshimiwa Raila Odinga 1997, tumekuwa na waziri wa Kawe Mheshimiwa Daktari Ochillo Ayacko, serikali ya Mwai Kibaki. Je, kwa nini mambo ya Kawe ama mambo ya stima haikukuwa imetatuliwa kule maeneo ya Luo Nyanza? Kwa sababu gani? Ubinafsi ya wanasiasa ambao wanafanana na Mheshimiwa Rais William Ruto. John Mbadi ni binafsi, anawakilisha tumbo yake na tumbo ya kiongozi wa chama lake. Haitakuwa rahisi kwa serikali hii mwananchi ule mdogo apate haki yake. Ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Serikali iliyoko mamlaka ni serikali inayofanya maslahi yao binafsi wao kama serikali ama wao kama viongozi kutajirika, lakini yule mwananchi mliposhuru haina lake wala hawatawahi pata nafasi ya kuwakilishwa ama nafasi ya maendeleo. Swala ambalo tunauliza, zile mabarabara zote ambazo imezinduliwa na Ruto, na bila kupoteza muda tumeona aliyekuwa mtu ambaye anafufua ama anafichua maovu ambayo serikali hii, mtu kama Morara Kebaso. Morara Kebaso ni jamaa ambaye amefichua yale uongo peupe na jinsi pesa inalipwa kiolela kwa sababu ni wanasiasa na wanasiasa. The end of the day miradi haipo. Ndugu yangu, wewe unayesabikia Ruto ukitaja kwamba serikali hii ni lenu, nataka kuambia jamii ya Western, jamii ya Luo Nyanza, hatutapata lolote chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu hayupo tayari kufanya maslahi ya mwananchi, ila Mheshimiwa Rais yupo tayari kufanya maslahi ya Atwoli, kufanya maslahi ya Wetangula, kufanya maslahi ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mudavadi. Number 2, Mheshimiwa Ruto hawezi fanya maslahi ya Mjaluo, ule mwananchi ule mdogo, ila Mheshimiwa Ruto atafanya maslahi ya Mheshimiwa Raila Odinga na marafiki zake. So ni ngumu sana Mjaluo kupata maendeleo, ni ngumu sana Mluya kupata maendeleo ndani ya serikali. Kwa sababu gani? Viongozi hawana ambao wanawakilisha wananchi kutoka Luhyaland, wao ndo wanalipwa na William Ruto. Viongozi wanaowakilisha jamii ya Wajaluo, wao wanalipa ama mtu ambao anachukua Hizo rasilimali ambayo ingefaa kukuja kwa mwananchi ni Mheshimiwa Raila Odinga, ni Mheshimiwa John Mbadi na Mheshimiwa James Wandayi na Mheshimiwa Gladys Wanga Nyawang'aya. Akili kichwani. Wewe unayeshabikia William Ruto ya kwamba is the best president, unajikanganya. This is the government ambayo ni corrupt. This is the government ambayo inafanya wananchi wanazidi kukonda kwa sababu mali zao inailiwa na serikali hii. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako ya kwanza nakuomba nipe support ya kusubscribe, na kama uwezo wowote ya support yoyote nakuomba, hii ndio nambari ya kunipa support 07 18 07 79 72. Lazima tu focus na taifa letu, tutoke kwa njama ya ufisadi, ya blackmail, uongo, nimetenga, nimeweka. Lazima tusimame kama taifa, tushutumu uongo wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ukweli itajulikana bado, tunangoja mengi, tutaanika, tutaweka jinsi ilivyo bila kuogopa, kwa sababu this is our country. Lazima tu defend nchi yetu na ukweli. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Asanteni sana, Mungu awabariki.